Kutokana na ongezeko la visa vya unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Turkana, maafisa kutoka shirika la Kenya Land Alliance wameanza mchakato wa mafunzo na kuhamasisha jamii ya Turkana jinsi ya kusajili ardhi ili kuzuia migogoro. Kufikia sasa, afisi ya ardhi Turkana imepokea zaidi ya kesi 200 zenye utata wa ardhi kwa kipindi cha miezi 4 iliyopita. Cheboit Emmanuel anaarifu zaidi.
Ni ardhi ya Turkana iliyo kame na kavu. Tangu kupatikana kwa mafuta na kujengwa kwa barabara ya lami kutoka Lochwa hadi Nakodoi, Wizara ya Ardhi Turkana imeendelea kupokea na kutatua malalamishi kuhusu mzozo wa ardhi.
Sisi kwa mara nyingi sana tumepoteza mchanga yetu, tumepoteza mchanga yetu kwa investor, tumepoteza land yetu kwa watu ya county government kwa sababu hawajawahi kutuletea sisi mafunzo kuhusu mchanga yetu.
Faith Alube, mkurugenzi wa Kenya Land Alliance, anasema ni vema kwa wanakijiji kuungana kusajili ardhi yao ili mwekezaji anapohitaji ardhi iwe rahisi kupata fidia au kuiuza.
Kwa mfano kama kuna mhifadhi ama mfadhili anaweza patikana, investor anaweza patikana na anataka kufanya investment hapa Turkana, inakuwa ni rahisi jamii kuweza kunegotiate with such an investor kwa sababu wamesajili shamba yao.
Wakazi wa Turkana wanasema wamenufaika na jitihada hii mpya, huku wanawake wakitaka kupewa kipaumbele na kuhusishwa kwa masuala ya ardhi.
Section 30 on the Community Land Act, it advocates that for equity, everyone in the community should get equal rights in issues to do with land. Women also have a right to acquire land, and we should take lead in advocating for women rights in regards to land acquisition and ownership.
Ardhi ya jamii zinazoishi maeneo kame kama Turkana hazina hati miliki, na serikali kuu kupitia tume ya ardhi nchini NLC imetakiwa kuharakisha utoaji wa hati miliki kuwezesha familia zinazomiliki ardhi kujipanga vilivyo.
Tungefurahia sana ama tungependa sana sisi turejeste hii mchanga yetu ikue ile sisi wenyewe kama wachungaji, ikue either ikue ranch land ama ikue ile community land.
Tumeweza kuzungumza na CSO leaders na changamoto yenye inatokea sana ni kwamba jamii haihamasishwi venye inatakikana. Ni muhimu sana serikali wakati inafanya kazi yake, wakati inaweka mikakati iweze kuhamasisha jamii, kwa sababu jamii inasema ya kwamba haihamasishwi.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.